Sana kwa kuhitimu, hongereni sana kwa safari ndefu ya kuanzia form 1 mpaka form 4. Naomba niwahusie kidogo kwa neno moja tu, sio? Ndio. Nasema sasa hivi ndio mwanzo kabisa wa mafanikio. Huku mwanzo mlikuwa mnaandaa mwanzo. Huu sasa ndio mwanzo nini? Wa mafanikio. Kwa hiyo napenda niwaambie kwamba this is the first stepping what stone. Sawa eh? Hapa ndo mnaanza. Hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Kwa wawakilishi wa form 4 wote, naweza nikatoa asante kwa walimu, uongozi wa shule na walezi kwa ujumla kwa kuanzia ambapo tulianza form 1 mpaka leo tunahitimu form 4. Asanteni na Mungu awabariki.
Mwingine bado hajafika.
Kwa niaba ya form 4 natoa shukrani za dhati kwa walimu wote, walezi wote, pia na uongozi wa shule kwa kutupa malezi bora na elimu bora. Nasema asante.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele. Ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu. Oh,
Sasa sikia.
ni tuzo gani unayopata
Sasa kutoka hapa inakuwaje? Eh?
sana?
Hongereni sana kwa siku yenu ya leo na wapongezeni, lakini hapa usiwe mwisho, bali ndio uwe mwanzo wa safari yenu tena kuendelea form 5 na 6. Natumaini hapa nina madokta, maprofesa na professional nyingi sana. Basi naombea Mungu na heri huko mwendako, mkaendelee vizuri, mkapate kuwa watu. Asanteni sana na hongereni sana.
Kwa namna ya pekee na namna ya binafsi tunapenda kuwashukuru walimu katika nafasi ama safari nzima hii ya yetu ya kidato cha nne kwa muda wa miaka yetu minne. Tunasema asante kwa waliotufanyia na tunaahidi kizazi chetu na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo tunasema asante walimu, mbarikiwe pamoja na wazazi. Pamoja tunaweza kufanya maendeleo. Sisi ni vijana. Asante.
Mama yangu, asante sana mama. Oh, oh, oh. Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele. Ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, wazo yako mama yanaongoza maisha yangu. Oh, nikikumbuka mema ulonifundisha, nachoweza sema nakupenda sana mama, nakushukuru kwa mema yote ulotenda kwangu. Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele. Ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, wazo yako mama yanaongoza maisha yangu. Oh.
Mgeni rasmi, formula ya kwanza imeharibiwa, watakiwa uweke kwa nguvu. Upande wa nyuma, naomba tupige makofi tafadhali. Mgeni rasmi anaingia na msafara wake. Naomba wale wanafunzi wa wimbo Spark Eagles mnajiandaa wakati huo kuingia. Naomba kuingia hapo, naomba DJ mara moja, naomba waruhusu waingie hapo.
And shared many things that we can't forget. And may you know that this is not the end for your education. Education, oh, we cannot fail it, but we have to say farewell. To say farewell, farewell with you, oh. It's a
Nashukuru sana.
Lakini wakati wa utambulisho hujafika. Tumeingia kumbini na tayari ratiba yetu imeanza. Basi kwa fursa niliyopewa na MC, ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi walau aweze kutualika na kutukaribisha wote kwa maneno machache na kwa niaba ya shule. Ndugu mwenyekiti wa bodi, karibu sana.
St. Peter, St. Pio oye! Padre Mtakatifu Pio oye! Sijasikia bado. Padre Mtakatifu Pio oye! Leo ni siku ya furaha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha mahali hapa. Nakushukuru sana ndugu mgeni rasmi. Nawashukuru sana wazazi, walezi, mkuu wa shule, masista, mapadre, brother na wahitimu kwa kukutana siku ya leo mahali hapa. Tumshukuru Mungu kwa yote. Na kuwaomba kila mmoja awe na furaha na ajisikie yuko huru. Leo ni siku ya pekee na ni siku ya furaha. Tunaomba Mungu aitangulie na aiongoze sherehe, aitangulie sherehe hii. Asante.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti wa bodi kwa ajili kwa tendo hili ambalo ulifanya. Basi nisipoteze muda, naomba niwakaribishe sasa wale wa ngoma, mkuu wa shule tena kwa ajili ya kuendelea na swala la utambulisho. Karibu sana mkuu wa shule.
Asante sana MC. Naomba nitumie fursa niliyopewa na MC kufanya utambulisho kwa wageni wetu waalikwa.
Nianze mwenyekiti wa bodi wa shule ndugu Sebastian Msola, naomba usimame wapungie mikono. Asante sana. Kwa sababu tunategemea wajumbe wengine wa bodi wataendelea kufika, basi tutaendelea kuwatambulisha watakapofika. Napenda niwatambulishe masista walezi wa wanafunzi wa kike. Naomba masista msimame wote kwa pamoja. Niwatambulishe masista kutoka shirika la Immaculate kama sikosei, na wao wasimame wapungie mikono. Karibuni sana. Napenda pia niwatambulishe walelewa kwa ajili ya usista, naomba pia wasimame nao wapungie mikono. Napenda niwatambulishe, tunaye kaimu meneja wa shule ambaye nitataja jina lake, Brother George. Napenda niwatambulishe, kulia kwangu ninaye makamu mkuu wa shule Mwalimu Christopher Njogo. Anayefuatia ni mwalimu wa taaluma hapa shuleni anaitwa Mwalimu Athman Mwanja, karibu wapungie mikono. Anayefuatia ni Mwalimu Alfred Mwambiagi, ni mwalimu wa nidhamu shuleni.